Niko poa kabisa.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Umemwona mnyama Simba?
Nimemuona amecheza madogoli leo.
Ameondoka na alama 3.
Nimeona Fountain Gate ambayo imefungwa hadi sasa hivi goli 29. Ni timu ambayo ni kibonde, ishafungwa goli 5, ishafungwa goli 4. Na Simba kama angekuwa Simba mpira wake uko vizuri, Simba yupo vizuri, kule wangemfunga hata 8. Lakini kwamba Simba ni yeye kwa sababu naye mwenyewe nchecheme nchecheme. Ndio maana unakuta naye amepata goli za kubahatisha. Lakini angekuwa Simba mpira uko juu kabisa, mbona leo angewafunga hata 8. Simba tu mbovu.
Na namna ambavyo walivyocheza Simba kwa siku hii ya leo na Fountain Gate, umeona nini kimebadilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Katika kikosi cha Simba, Simba sasa hivi inakuwa ni kama maji moto, maji moto, maji baridi. Simba ile ilivyokuja mwanzo wakina Ruemba, kina Ribasagel, ilikuwa Simba kubwa sana, inatisha. Lakini Simba ya sasa hivi hata Mtibwa hatoiogopa Simba. Simba inazidi kupungua kiwango. Nimeona mechi tatu ambazo wamecheza katika ule ule uwanja. Nimeona matokeo yake kwamba amerudi, sio Simba yule. Huu Simba sasa hivi inaonekana kiwango chake kipo chini sana. Yeah.
Simba kiwango chake kipo chini.
Yeah.
Nini kimewakuta Fountain Gate?
Fountain Gate ni timu ambayo imebadilisha kwanza kocha, wamempa kocha Minziro sasa hivi. Ni japo timu ambayo inajikokota isishuke daraja. Fountain Gate ni bado, ni bado, ni bado, ni bado. Kama kiongozi ambao labda anaimiliki ile Fountain Gate, aangalie hata ile dirisha kubwa, kama ikinusurika basi asifanye tena utoto kama huo anaofanya, sababu timu yake ina msemaji Mbuzi. Mbuzi ni msemaji mkubwa sana katika Dar es Salaam hii. Unamjua kama msemaji wake ni Mbuzi?
Issa Mbuzi.
Issa Mbuzi, eh? Sasa mtu kama Issa Mbuzi unakuja kumwaibisha ambapo hana hata neno la kuongea Dar es Salaam. Issa Mbuzi ni mtoto wa Dar es Salaam. Tunamjua mwenyewe, ametoka Global, ameenda pale. Lakini leo Issa Mbuzi anashindwa hata kujidai kwamba mimi ni Issa Mbuzi. Anashindwa kutuna. Issa Mbuzi alotoka Global, Issa Mbuzi mwenye kilo 70, sasa hivi ukimuona Issa Mbuzi mwenye kilo 51 ni tofauti kabisa. Ni vitu vya huruma, vitu vinatia huruma. Issa Mbuzi amekonda. Zamani ukienda Global Issa Mbuzi yani akija tu unamuona kabisa kaja handsome boy. Lakini sasa hivi Issa Mbuzi uso umempalama, yani kakonda kabisa kwa hii timu. Timu ya Fountain Gate inamkondesha. Kwa hiyo Issa Mbuzi aongee na management pale kwamba wafanye kitu gani. Kocha aliyompata Minziro ni kocha mzuri na ambaye ni kocha ambaye anapenda mpira wa haraka haraka na mpira wa nguvu. Kwa hiyo kama wakikaa na Minziro, nadhani katika hizi mechi mbili tatu unaweza kutokea mabadiliko, sababu Minziro ni kocha mzuri. Kwa hiyo nadhani kwamba mabadiliko baadaye yatakuja kuwa mazuri na timu yao itakuwa nzuri kama wakifanya mabadiliko, na kuna wachezaji pale mbele waache utoto utoto.
Kibabage, Clatous Chota Chama wameonekana kuwa ni msaada moja kwa moja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kibabage ni mchezaji mzuri, Clatous Chama ni mchezaji mzuri ambao sisi Young Africans pale walikuwa hawana nafasi. Kwa hiyo mchezaji kama hana nafasi Yanga anakwenda timu ndogo lazima acheze. Ndio amekuja Simba amecheza, anauonesha ule alichotoka nacho Yanga ni kitu gani, kwa sababu wametoka Yanga wengine wakaenda Singida, Singida ameenda pale. Kwa hiyo wameenda kwenye timu ambayo ni sawa na Singida au daraja la chini zaidi, wanapata namba. Na Kibabage sio beki mbaya, Kibabage ni beki mzuri kabisa, anajitutumua, sio beki mbaya.
Anajitutumua, anatimiza wajibu wake.
Sio beki mbaya. Yaani kwamba kuna lengo ameliwekea. Kwa hiyo hilo lengo nadhani anataka kulitimiza. Kwa sababu kama ni beki ambaye lazima ujitutumue ili ufike level fulani. Kwa sababu unaangalia mabeki tatu sasa hivi ni wengi, namba za kushoto, na timu ya taifa inatakiwa ucheze kwa juhudi ili uende katika timu ya taifa. Kwa hiyo kwa uwezo wa Kibabage, uwezo wake sio mbaya, ni uwezo mzuri. Ni mchezaji ambaye ni kijana, anafanya vizuri.
Ni mchezaji kijana ambaye anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Yes.
Elie Mpanzu siku hii ya leo anaingia kipindi cha pili na kusababisha goli.
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Hakuna mwananchi anayesema Elie Mpanzu ni mchezaji mbaya. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri na mimi napenda acheze Simba hata miaka 5 kwa sababu sisi ndo tunataka wachezaji tunawataka sisi wacheze pale Simba ili kidogo migogoro iishe. Mpanzu tunataka acheze pale, Soa tunataka acheze pale, wasije baadaye wakasema kwamba Mpanzu hana nidhamu. Mpanzu ni mchezaji mwenye nidhamu na Soa ni mchezaji mwenye nidhamu. Wasije baadaye wakaja kusema Mpanzu hana nidhamu. Ni mchezaji mzuri ambaye sasa hivi hela zake ameshadumbukiziwa nusu na ndio maana anacheza mechi moja moja vizuri, kwa sababu alikuwa ameambiwa bilioni 1, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi juzi tumeongea naye ameshaingiziwa milioni 400. Basi zinazobaki zitakuja, atacheza vizuri. Kama anataka mambo ya sofa, anataka mambo ya vitu vingine, aje tu GSM atapewa.
Silva, mtani wako anautaka ubingwa safari hii.
Simba sio safari hii. Simba kila mwaka anautaka ubingwa. Kila mwaka anautaka ubingwa. Sasa Yanga akipoteza naye anapoteza. Sasa hivi bado pointi 5 hatupate sisi. Mechi ziko sawa lakini amezidiwa mechi 5. Ili upate ubingwa umfunge Yanga.
Katika ligi hii sioni wa kumfunga Yanga, ubingwa utaupataje? Kwa sababu Yanga ana pointi 5, umpunguze wewe. Katika hii ligi anayempa ubingwa Yanga ni Simba. Anachukua pointi 6, anachukua pointi 4 katika hii miaka yote. Sasa ubingwa utaupataje wakati mpinzani wako anakufunga? Huwezi kupata ubingwa.
Wanasema mna alama zao.
Ni maneno ambayo yapo kila siku, lakini kwamba Simba kumfunga Yanga ni sawa sawa labda tuseme bajaji ivute Samtela gari kubwa. Yaani Simba akimfunga Yanga ni ambapo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unaliona haliwezi kutokea.
Yanga hata umwamshia asubuhi tu anacheza na Simba, Simba anafungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunachosema Simba kumfunga Yanga ni bahati ambayo tomboy kumuoa mwanamke humwezi mkapata watoto. Ni vitu ambavyo haviwezekani duniani.
Kwa hiyo Simba sahau kumfunga Young Africans.
Yaani tomboy amuoe mwanamke mwenzie afu apate mtoto ni vitu vya uongo na haviwezekani. Simba kumfunga Yanga.
Kesho Young Africans anacheza.
Hey, kesho ndo mechi ya ukweli ambayo tutaiona hapo KMC.
Kwani leo kulikuwa kuna mechi ya uongo?
Madogoli. Madogoli.
Unamaanisha nini?
Watu wanajifunga wenyewe pale, wanaingiza mipira wenyewe ndani. Hadi ile Pasegea anaenda golini anaingiza pale. Madogoli. Kesho ndo mpira halisi utauona. Utamuona kesho Okello ikoje. Utamuona kesho Mudathir jinsi alivyo na utamuona Pacome jinsi alivyo. Na bahati nzuri Yanga sasa hivi majeruhi wote wanarudi mmoja mmoja, majeruhi wote wanarudi mmoja mmoja. Kitu ambacho cha kujivunia kesho, unamuona Okello akipiga goli la 3 na unamuona Okello akitoa assist ya 5. Utamuona Okello akishiriki katika mabao 8 kesho katika hii ligi. Kesho anashiriki katika bao la 8. Okello sasa hivi namuona kama ni Zizo Zidane, Zidane yule ndio namuona Okello. Okello kasharudi.
Allan Okello Starboy.
Hamna mtu anayetoka Uganda akawa mjinga.
Alisemwa sana kijana.
Kasoma Makerere yule Uganda, ana akili nyingi. Njoo muone kesho hapo KMC. Huyo ndio Okello, Allan Okello kesho ndo anakuja kuwa man of the match kesho, anachukua tena nani tunzo nyingine pale.
Je, uliona itolea wapi mno?
Si nimemwona mazoezini leo jinsi alivyo anavyokimbiza, yuko na afya tele. Mtoto mdogo anacheza huko anakula Big G. Yuko vizuri kabisa. Amekamilika kila idara. Ni HB, tulikuwa tunasemaga HB wa Kireno, lakini yule ni HB ya Kiuganda. Ni hatari, ni gumzo kwa watoto wa kike mjini, lakini tunasema Okello wetu tuachieni jamani. Tunataka hawe ndio man of the match kesho na tunataka awe mchezaji bora katika hii ligi. Tuachieni Okello wetu.
Ndio.
Na tunataka Okello abadilishe pia hawe Mtanzania, haliwezekani.
Awe kama Damaro.
Tunataka hivyo Okello. Tunamuomba uongozi wa Yanga Okello abadilishe jamani.
Kelele za waamuzi hivi sasa zimetulia.
Waamuzi si ndio? Unajua waamuzi wetu kuna muda niseme wanafanya makusudi ama kuna muda wanafanya bahati mbaya. Na nimeangalia katika nyinyi waandishi, hivyo hakuna sheria inamuhoji mwamuzi. Yaani kwamba ni wewe hapo ukamuhoji mwamuzi. Ipo sheria hiyo? Au mwamuzi haruhusiwi kuhojiwa mpaka staff? Unajua mwamuzi anawezekana akawa na kitu ila pa kukiongea akipati. Anaweza akawa na kitu au dukuduku lakini pa kuongea apati. Lakini waamuzi mara nyingine tunawashtumu kwa sababu sisi tunaangalia mpira kwenye TV. Waamuzi wanakuwa wanashiriki katika ule mchezo. Inawezekana kile kitendo ni cha kasi sana hawajakiona, ama ni kitu ambacho kinaenda kama upepo hawezi kuona. Lakini nyinyi waandishi mnabidi muwaoji kwa siku moja kuangalia yale ni makosa ama ni nini. Mbona vitu ambavyo havieleweki? Lakini waamuzi wanajitahidi sana kuweka soka letu katika mstari. Waamuzi nao tuwape heko zao kwa sababu tunawalaumu sana, lakini hatujawahi kuwapa mkono kwamba hongera. Tuwasamee waamuzi.
Shukrani sana Simba.
Asante sana.